Katika pambano hili, katika red corner sio mwingine bali ni Kassim Machupa mwenye kilo 58.1, yeye anatokea Shaolin Wushu Club. Mpinzani wake kutokea blue corner sio mwingine bali ni Abdul Saidi, yeye ana kilo 58.5, anatokea Makasha Wushu Club. Kwa sasa referee anawakagua maboksa wote wawili kuweza kuona kwamba wako vizuri, wamefuata sheria, kisha atawaita katikati ya ulingo na kuweza kuzungumza nao.
Mchezo wenyewe ni kickboxing. Kwa hiyo tunaomba tufuate sheria, kanuni na taratibu, sawa eh? Nawatakia pambano jema.
Seconds out of the ring, round 1.
Sasa tunakwenda kwenye pambano jingine la pili ambalo linawakutanisha Kassim Machupa ambaye yuko red corner na Abdul Saidi yuko blue corner, na tunaona mambo yameanza hapa Machupa. Watu wameanza kwa kasi kama kawaida yake.
Ni kweli naona weka niweke wenyewe anakuambia watoto mjini.
Bwana mtu amepiga high kick hiyo.
Nipe nikupe. Ile ni high kick.
High kick hiyo.
Lakini high kick imekutana na guard nzuri, kwa hiyo alishindwa kusimama ikabidi anguke chini.
Yeah.
Lakini nzuri bado piga ni kupiga inaendelea hapa na pale. Safi. Mwenye bukta nyekundu anaonekana kulewa, anaonekana kushindwa kumudu mchezo huu. Sijajua tatizo liko wapi, aidha hajafanya sparring au vipi, lakini anaonekana kama ni mwoga wa kupigwa usoni, sababu kila anapopigwa anainama na kufumba macho, na ile ni hatari kwa mchezo wa kickboxing, kwa sababu tukumbuka kuna vifuti hapa, so unaweza kupigwa kifuti cha uso ikawa ndio finishing mbele ya safari.
Panic. Yeah, ni panic. Kabisa kabisa.
Lakini kwa jinsi mchezo tunavyoona hapa, sidhani kama raundi tatu zitafika hapa mbele ya safari.
Alafu
Lakini kwa jinsi mchezo tunavyoona hapa, sidhani kama raundi tatu zitafika hapa.
hata low kick ambaye anapiga huyu mwenye bukta nyekundu ambaye ni Kassim Machupa kama sikosei.
Kassim Machupa, yes.
Machupa. Naona kama anaipiga.
Low kick anapiga, anatumia kibao cha mguu na uhimili mkubwa. Low kick anataka upige kutumia ugoko, na tunaona kwa mara ya kwanza anakwenda chini, unainuka, unafuta gloves, unaendelea.
Oh. Haya.
Lakini ukipigwa ukianguka kwa kupiga inabidi uhesabiwe. Safi, naona mashambulizi bado yanaendelea, kila mmoja hakubali kupokea, akipigwa na anajaribu kurudisha. Yaani kweli unajua wengi asilimia kubwa tunatoka kwenye karate alafu tunakuja kuingia kwenye kickboxing. Sasa na asilimia kubwa ya walimu bado hawana utaalamu mkubwa wa kufundisha hizi low kick. Mashambulizi. Piga na kupiga bado inaendelea. Safi. Safi.
Naona
Kassim Machupa anaona analewa, ni mara ya pili anapigwa analewa, lakini mpinzani wake naona hajashtuka tu kwamba knockout ipo.
mara ya pili
Lakini knockout ipo kwa mwenye bukta ya blue.
zaidi. Na mambo ni mazuri kweli kweli hapa Black Panther. Hatari kweli kweli.
Nikijaribu kuangalia hii round ya yes, ile ilinasa alafu mguu ukachelewa kurudi, kwa hiyo ikabidi hana balance, ikabidi aanguke chini.
Unaona ile high kick ile ambayo alipiga. Lakini angekuwa sharp huyu ambaye amegadi vizuri ile high kick.
Alikuwa na uwezo kuingia na right. Alikuwa kwa sababu kagadi na mkono wa kushoto, alikuwa na uwezo kuingia na right akampiga huyu mpinzani wake Abdul Said. Lakini nadhani mara nyingi wanasema ukiwa nje unaona kuliko ukiwa pale ndani.
Wanasema mwili unatamani, mawazo anatamani, lakini mwili hauwezi.
Yes, mwili unakuwa hauwezi kufanya. Anaonekana kama kutoka mchezoni hivi.
Tuliona mwanzoni pale kila mmoja alikuwa anatafuta knockout ya round ya kwanza. Oh, mambo yamebadilika.
Safi. Safi. Kassim Machupa anaonyesha machachari yake.
Mambo yamebadilika.
Safi. Safi. Kassim Machupa endelea kuunga ngumi. Ni mbaya anainama kwa sababu kuna vifuti. Safi. Unajua hii mechi haieleweki. Sometimes anapigwa huyu, sometimes ngoma inahamia huku. Sasa utulivu na.
Utulivu, ndio nilizungumza tu utulivu.
Lakini kama mmoja
Machupa kama amebadilika kidogo.
kweli amebadilika kidogo, hatujajua kona yake ilimshauri nini, sababu unaporudi kwenye kona miguu inaanza kuwa mizito, mtu anaanza kuwa Kassim Machupa anatakiwa asonge mbele. Nilisema mwanzo
Utulivu ambao niliusema mwanzo, unaona anachokifanya Kassim Machupa, ametulia sasa.
Kassim Machupa. Yes. Bado mchezo ni mzuri kwa wote wawili kwa sababu kila mmoja anaanguka chini, ila Machupa anasema bado ana nafasi nzuri. Anashindwa kuendelea kupiga ngumi. Unajua ni mgumu kwa wote wawili kwa kweli. Piga ni kupiga inaendelea. Saidi Abdul Saidi, Kassim Machupa, Kassim Machupa bado anapiga ngumi.
Do. Mambo yamebadilika hapa.
Nasema Kassim Machupa anatakiwa aendelee, hataki kumpumzisha sana. Za pumzi zikikata tulia. Piga ngumi moja tusikia vile.
Unaona anapiga anarudi nyuma.
Aendelee, anapiga anatulia, anasubiri, anapiga. Safi. Kama ataendelea hivyo lolote linaweza likatokea kwa sababu bado Kassim Machupa anajaribu kuendelea kuforce
Haya. Elimu, lakini pia ni mchezaji wa mchezo huu, kwa hiyo anaofahamu vizuri kabisa. Jina langu ni Mohamed Mchokoleka, niko hapa kwa ajili ya kukusimulia pia na mwenzangu kwenye ligi hii ya AFK Kickboxing ambayo inafanyika hapa Black Panther. Na hii ni awamu ya tatu. Kila Alhamis tunakuwa hapa kwenye ligi hii kukuonesha kile ambacho kinaendelea, na kama unavyoona mpambano umemalizika raundi ya pili, tunasubiri sasa raundi ya tatu. Raundi ya pili ni kama wote kwa wote wamecheza.
kaa kwa knockout, lakini wamejitahidi wamemaliza. Kunawezekana ikawa ni draw. Ndio atafanya liwe draw. Kama mmoja atajaribu kutulia haitakuwa draw. Safi, nipe
Sasa hapo ndo unapopotezaga hapo, unapoteza pumzi.
na akishatoka hapo pumzi zimeisha. Akishatoka hapo pumzi hakuna tena. Nafasi bado nzuri, atuone vifuti. Nafasi bado nzuri, mashabiki wameamka kweli kweli wakimshangilia Kassim Machupa.
Sasa inaweza kugeuka sasa, mambo yamegeuka.
Kazi imerudi kwa upande wa pili. Tulisema hawa bwana wanapeana zamu. Wewe piga, ukichoka nitakupiga mimi.
Piga ukichoka na narudi hivi.
Raundi ya tatu sijui, lakini naona pumzi zinakwenda ukingoni kabisa kwa wote.
No,
Abdul Said anakumbuka kumbe kuna kuweka mikono juu. Lakini bado Kassim
na wote sioni kama wanaweka mikono, wamesahau. Au ndio style, au ndio pumzi.
pumzi baba, pumzi hamna style hiyo. Pumzi washachoka, ukichoka najua mikono inakuwa mizito kukaa juu.
Mikono inakuwa mizito kushusha hivi.
Mbele piga tena right kali.
Ashakubali mbona kama Machupa.
Machupa unajua safi. Low kick zinatawala, zimepotea na vifuti vimepotea. Safi. Hapa ni timing tu.
Zile teke zile tafikiri
Safi.
kama pale alipomdondosha mtu inakuwaje pale? Na pambano lenyewe ndo lime
Hapa kengele haikokoi. Hata kama umedondoshwa chini unahesabiwa, hata kama kengele imegongwa unatakiwa uhesabiwe tu.
K African Fighting King ambayo inaendelea hapa Black Panther, na sisi kupitia runinga yako kupitia Azam TV unashuhudia moja kwa moja kinachoendelea hapa. Niko na mwenzangu Hamisi Mwaitai, mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania. Niko hapa leo na kusimulia kila kinachoendelea hapa, japo unaona unatazama ukiwa nyumbani kwako.
Na matokeo kutoka kwa majaji wetu, na kwa mujibu wa majaji kuna split decision ambapo judge namba 1, Judge Juma Malenda, yeye ametoa point 29 kwa point 28. Judge namba 2, Judge Ndewoya Mbise, yeye ametoa point 28 kwa 29. Judge namba 3, Judge William Ephraim, yeye ametoa point 27 kwa 30. Mshindi kutoka blue corner, Abdul Said.
Mohamed, kama tulivyosema, majaji ndio waamuzi wa mwisho.
Kama tulivyosema mwanzo kabisa, kwa macho.
Wanachosema wao ndio hicho kilitokea.
Mabondia wote wawili wanaenda kupewa.